Amr ibn al-As, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah akapewa rai na Sayyiduna Khalid kwamba tunakwenda Quds, Palestine, linuharrira, tuache huru mji huu kutoka na mikono ya wale ambao hawastahiki kuwa pale. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah akapeleka barua kama kiongozi katika viongozi wa wanajeshi wa hapo kwa Umar ibn al-Khattab akimuuliza ushauri wake. Umar akamwambia naam, endeleeni, nendeni. Mnajua hii ni thalithul haramain, ni ula alqiblatain, masra Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Waislamu wakawa ni wenye kuuzunguka mji wa Iliya. Iliya ndo Quds, Palestine. Zaidi ya miezi 4 watu wa Quds wakajua kwamba wamezungukwa na jeshi la Kiislamu, na wakajua yaliyowakuta Warumi, na wakajua kwamba hawana nguvu za kupambana na hawa. Lakini muhasara na kuzingirwa kwa muda mrefu kama huo, wakaamua wenyewe kujisalimisha na kusarenda kwa jeshi la Waislamu. Wakati wamesarenda, wakaamua kuzitoa funguo za mji wa Quds kwa viongozi wa Kiislamu. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah akifika kwenda kuzipokea funguo, wale wakakataa kumpa, wakasema tuko tayari kuwapa funguo zake mji huu, lakini kwa shuruti. Tumeona katika historia za vitabu vyetu na nyasaya mbalimbali za viongozi wetu kwamba man yatafattah au man yatasallam mafatiha madinati al-Quds lahu awsaf, yule atakayekuja kupokea funguo za mji huu ana sifa zake, na sisi tunazo, lakini katika nyinyi nyote hapa hakuna mwenye kuwa nazo sifa hizo, si Abu Ubaida, si Khalid ibn al-Walid, si Shurahbil ibn Hasana, si Yazid ibn Abi Sufyan, si yoyote katika hawa ambaye ana sifa ambazo sisi tunazo. Kwa hiyo ufunguo huu hatuwezi tukakupeni. Wakatuma salamu tena kwa Umar ibn al-Khattab. Baadhi ya ulama tarikh wanasema walizitaja baadhi ya sifa, zile sifa walivyotajiwa wakaziona sifa hizi zinafanana na Umar ibn al-Khattab, ndipo walipomwandikia barua kwamba njoo wewe mwenyewe, miji yote tumeifungua lakini hukuja, lakini huu tunakuomba uje. Umar akamshauri Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, akamshauri na Uthman. Uthman akamwambia usiende. Ali ibn Abi Talib akamwambia nenda. Umar akasema nitachukua rai ya Ali kwa umuhimu wa huu mji unaitwa Al-Quds. Umar akafunga safari kutoka Madina kuja zake Filastini. Wakati wanakuja, alikuja yeye na kijana wake, msaidizi wake, anaandamana naye katika safari hii. Lakini Umar kwa uadilifu wake aliokuwa nao hakumfanya kijana wake yule ndo kumtumikia tu kutokea Madina mpaka Falastini. Akamwambia la, shi kipando chetu ambacho sisi tunacho kimoja, arkabuha uqba wa tarkabuha uqba, mimi nitapanda kwa zamu, nikimaliza utapanda na wewe kwa zamu mpaka tutafika huko. Kijana wake akamwambia hapana, mimi ni mfanyakazi wako, ni kijana wako, twende, wewe unapaswa kupanda mpaka tutakapokwenda, tutakapofika huko. Akamwambia hapana, tutapanda kwa zamu mpaka tufike huko. Umar ibn al-Khattab akaja katika mji unaitwa Jabia, akakutana na viongozi wa Kiislamu akina Khalid, akina Amr ibn al-As, akina Abu Ubaida, akina Shurahbil ibn Hasana na wengineo. Mji huu uko karibu sana na milima ya Golan ambayo kila siku tunasikia vita vikirindima katika Middle East. Akakutana nao, wakati wamekutana wanaona jeshi linakuja kutoka katika sehemu ya Quds.
Kawauliza kuna nini? Akasema tumekuja kufanya mufawadhat, negotiation ya vipi tutausalimisha mji huu katika mikono ya Waislamu. Sisi tunakujueni, tunawafahamu nyinyi kuliko Mayahudi. Na hii inaonyesha wazi kwamba Mayahudi walikuwa wakipigana vita pia kwa ajili ya mji huu, na walikuwa wakija katika kuutaka mji huu, lakini wenyewe ni Manasara, na Nasara na Mayahudi hawapatani wala hakuna urafiki pale. Lakini Manasara waliokuwepo katika ardhi ya Palestine ambao baadaye walisilimu wakawa Waislamu na miji hii ikawa ni milki ya Waislamu, walikuja kufanya negotiation na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, na Umar ndiye aliyepewa nafasi ya kuingia kwenda kupokea mafatihu Madinat al-Quds. Ulama tarikhi wanasema wakati Umar anaingia zake katika mji wa Quds, shaat al-aqdaru, qudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaat al-aqdar yani majaz aqli. Aliingia Sayyiduna Umar, ikawa zamu yake ya kupanda katika kile kipando imekwisha, ni zamu ya kijana wake. Kijana wake akawa ndo anaingia katika mji huu wa Quds akiwa juu ya kipando kile. Lakini kijana kuona kwamba ndo tunaingia sisi katika mji ambao ni husika, akamwomba bosi wake Umar kwamba panda wewe uingie katika mji huu muazzaz. Akasema abadan, utapanda wewe ambaye ni zamu yako. Nitapandaje mimi wakati bosi wangu, sayyidi wangu, bwana wangu anatembea kwa miguu? Anasema utapanda tu, maadamu ni zamu yako utapanda tu. Akawa anaingia Umar katika mji wa Quds akiwa anatembea na kijana wake yuko juu ya ngamia, mpaka watu wa Quds wakawa wanaulizana, huyu ndo kiongozi wa Waislamu anayekuja, yuko juu ya ngamia, yuko juu ya kipando, na yule anayetembea ndo mtumishi wake? Waislamu wakamwambia hapana, yule anayetembea ndo kiongozi na yule aliyokuwa juu ndo kijana wake anayemsaidia katika safari zake. Lakini pia wakati wanapita katika kuingia Madinat al-Quds, wakapita katika zizi la ngamia, kukawa kumenyesha. Omar akaanza kupita katika tope, zikachafua miguu yake na nguo zake bila kujali. Anaingia pahala watu wamevaa nguo rasmi, ameingia pahala watu wako katika libas rasmi na vinono neno vizuri vizuri, mavazi ambayo ni ya ghali wamevaa. Omar kaingia na nguo yake, na nguo wanaizungumzia ulama tarikh kwamba yenyewe ilikuwa ina viraka 21, vinne viko juu hapa na vingine vimetapakaa katika joho lake sehemu mbalimbali. Hakuwa akishughulishwa sana na madhahir Umar ibn al-Khattab. Anaingia Quds viraka 21 au 17 au 14 kama ilivyokuja katika kutajwa katika riwaya mbalimbali, akiingia akiwa anatembea kwa miguu. Kiongozi wa Waislamu Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah akamwambia Amir al-Mu'minin, kaifa tadkhulu bihadha az-zay, hili vazi unaloingia nalo hapa utaingia nalo vipi? Na katika audhai kama hizi za tope katika nguo yako, na katika audhai na wadhi kama hii ya wewe kutembea kwa miguu, wa ghulamu karakib, atatuambia nini sisi hawa? Yani kana kwamba tutaonekana tumedhalilika, tutaonekana wanyonge kwa unavyoingia na nguo ulizoingia nazo. Omari alimghadhibikia sana Abu Ubaida kwa maneno haya. Inasemekana akampiga katika kifua chake akamwambia, lau ghairuka qala hadha alkalam, lau ghairuka qala hadhihi alkalima ya Aba Ubaida, bora angesema mwingine si wewe maneno haya, ewe Abu Ubaida, bora angetamka mwingine maneno haya kuliko wewe, we aminul umma. Akasema maneno ya dhahabu ambayo historia imeandika. Anasemaje Umar? Anasema kunna adhillaa fa'azzana Allahu bilislam fa idha ibtaghayna alizzata fi ghairi alislami adhallana Allah. Wewe Abu Ubaida, sisi tulikuwa wanyonge tukapata nguvu kwa kupitia Uislamu.
Tukitafuta nguvu pahala pengine popote ambapo sio katika Uislamu, tutarudi kuwa wanyonge. Haya ndo maneno alomwambia jibu lake kwamba kwa nini umeingia hivi, kiongozi wa Kiislamu? Vipi nguo yako ina viraka? Vipi umejipakaa matope? Vipi kijana wako ndo yuko juu, we uko chini? Akamwambia nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, Uislamu ndo uliotupeleka hapa mpaka leo tunapewa hizi funguo, tunaufungua mji huu bila kumwaga damu. A'azzana Allahu bilislam fa idha ibtaghaina al'izzata fi ghairi alislami adhallana Allah, tukitafuta ushindi na izza pahala ambapo sio katika Uislamu tutadhalilika tena. Wacha niingie hivi hivi. Umar ibn al-Khattab akaingia mpaka kufika katika mikono ya Patriarki Nasara aliyekuwa na funguo za Madinat al-Quds, kiongozi katika makasisi waliokuwepo pala, akaonekana anatoa ufunguo bila ya jidali zozote, bila ya tabu yoyote. Akasema tumesoma katika kutubuna, ndani ya vitabu vyetu tulivyoachiwa, anna man yatasallama mafatiha al-Quds rajulun tawilun arid ajla al-jabha. Tumeambiwa atakayeingia hapa akachukua ufunguo hizi ni mtu mrefu mnene mpana, aliyekuwa hana sha'run nazil katika masharafa yake, lakini pia yadkhulu almadinata mashiyan wa ghulamuhu rakib, ataingia katika mji huu akiwa anatembea kwa miguu na kijana wake akiwa yuko juu ya kipando chake. Na pia tumesoma katika vitabu vyetu anna fi thawbihi, katika nguo zake huyo bwana 17 ruqatan, kutakuwa na viraka 17. Huu ndio wasfu wa mtu ambaye tumesomeshwa katika vitabu vyetu atakayekuja kuufungua na kupokea funguo za Madinat al-Quds. Akazipokea Umar. Aliingia katika mji huu, akapita akapiga takbir katika sehemu leo ni maarufu kama Jabal Takbir huko Palestine. Akaingia, ikafika wakati wa sala, kasisi akamwambia, hapa tuna kanisa letu, hili ni kanisa ariq la zamani mno na ni maarufu mpaka leo, wanaliita wenyewe Waarabu pale Kanisatul Qiyama, lipo mpaka leo. Akamwambia Umar, swali hapa ni pasafi, wakati wa sala umefika, huna haja ya kutafuta pahala pa kuswali. Umar akakataa kuswali katika kanisa. Akamwambia, kwa nini unakataa? Akamwambia, nakataa kwa sababu nisije nikaondoka mimi, vijana wangu wakaja wakachukua kanisa lenu wakasema huna salla Umar, huna salla Umar, hapa ni petu, kwa sababu Umar alikuja akaswali hapa. Akatafuta sehemu iliyokuwa kuna Masjidul Aqsa. Wakati huu Masjidul Aqsa wamefanya watu wa huko ni jaa la kutupwa takataka zote. Omar akafagia mwenyewe, akapangusa pangusa kila uchafu, akatizama katika walohudhuria yupo Bilal ibn Rabah. Akamwambia Bilal, njoo toa adhan kama ulivyokuwa ukitoa katika mji mtukufu wa Madina, watu waswali. Bilal akasema, mimi baada ya kufa Mtume simuadhini tena mtu yoyote mwingine. Omar hiki kitendo anachomwambia Bilal akifanye kwa shauku na mahaba ya Bilal kilimfanya aondoke zake Madina, kwa sababu kila akisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah alikuwa akishindwa, kilio kinakuwa kikubwa, kinashinda sauti ya adhan. Bilali anaacha. Omar anamwambia Bilal, kitendo hiki kinamfurahisha Mtume cha leo sisi kuja katika sehemu ambayo aliswali Mtume wakati anakwenda Isra na Mi'raj. Adhini ewe Bilal. Siwezi kuadhini Omar, simuadhini mtu yoyote mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote waliokuwepo pale wanataka kusikia sauti ya adhani ya Bilal iwakumbushe zama za Bwana Mtume. Imepita miaka 5 au zaidi kutokea kufa kwa Bwana Mtume Muhammad. Bilal mwisho akakubali, akatoa adhan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alipofika hapo hakuweza tena Bilal ibn Rabah. Wanaompenda Bwana Mtume Muhammad, Yupo mtu analitaja jina lake mpaka anashindwa, anamsifu mtume huyu mpaka anashindwa kuendelea. Wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi tafna ad-duhuru wa fihi ma lam yusafi. Hivi ndivyo mapenzi ya kumpenda mtu mara nyingi hufanya. Bilali alishindwa kuendelea kwa sababu anaikumbuka ile hukba, ile zama, ile era iliyokuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Sayyidina Umar akawaswalisha Waislamu, akasoma katika sala zake rakaa mbili zake Suratu Sad. Sad anaisoma kwa sababu kuna risala ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Rakaa ya pili akaisoma sura Bani Israil kwa sababu ndani yake kuna risala, kuna message gani? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Akamaliza Umar kusali, na baadaye ndipo alipoandika uhda au uqda al-Umariya, mithaq, ile mikataba au sahifa maalum ya namna gani anaweka amani na sulhi kati yake na watu wa Palestine. Mpaka leo ni maarufu, imekuja katika nasi yake, hadha ma a'ta Abdullah Umar, kajiita Abdullah Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin ahla Iliya min al-aman. Leo naandika, na hiki ni kile ambacho amekitoa Umar ibn al-Khattab, kiongozi wa Waislamu, kwa watu wa Iliya. A'tahum al-amana fi amwalihim wa fi anfusihim wa ala kanaisihim. Ametoa amani, peace kwa hawa watu wote wanaokaa hapa, wao na mali zao, wasiguswe wao wala mali zao zisiguswe. Maridhihim wa bariihim, saqimihim wa bariihim, kama mtu mgonjwa mtu mzima. Wa ala kanaisihim alla tuhdam, yasivunjwe makanisa yao. Angalia, ni Uislamu. Watu wengi wasiojua Uislamu wanaona Waislamu ni watu wa fujo, wakiingia pahala watakula kila kitu na kuharibu mambo yote. Hapana, Uislamu ni dini ya amani, na ndiyo maana watu wa hapo walipokuwa ni Wakristo, makanisa yao yaliachwa na yameachwa mpaka leo yapo. Hii kanisa Alqiyama hili mpaka leo lipo. Wakati wa Krismasi zao wanazozifanya ndilo kanisa linalorindima katika ulimwengu, lipo mpaka leo. Omar alikataza lisivunjwe, na misalaba yao na kengele zao, na kama kuna watu wanataka kuendelea kuishi waishi, wanaotaka kutaka kutoka watoke. Lakini kilichokuwa kikubwa nachotaka kukisema ndani yake, ndani ya uhda Umariya katika wathika hii, wa alla yusakinahum ahadun min alyahud, Mayahudi wasije wakakaa katika mji huu. Mayahudi walikuwa wanajulikana kutokea zama za Mtume shari zao, kwa sababu Mtume alikaa nao Madina. Banu Qainuqa walikaa na Mtume Madina, Banu Nadhir walikaa na Mtume Madina, Banu Qainuqa, Banu Nadhir walikaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Wote hawa anawajua. Khaibar kote kulikuwa kuna Madina. Lakini kilichoonekana kutokana na tabia zao hawa watu si watu wa kukaa na wengine na wenzao pahala. Katika wathika imekuja alla Banu Nadhir, Banu Quraidha, Banu Qainuqa, makabila matatu yale ya Madina yanatupa taswira, picha halisi namna Mayahudi walivyo. Asije akakaa katika mji huu wa Iliya pamoja nanyi nyinyi watu wa Falastini, Yahudi. Hii ilikuwa ni maarufu na wanajua watu vituko vya hawa watu, kwa sababu tayari walikuwa wameshapita na wakachinja watu, wameshapita na wakafanya mpaka kitu ambacho kiliwafanya wachukizwe katika miji ile. Omar ibn al-Khattab akakaa kwa muda pale, baada ya kuhakikisha salama imeshaingia na amani, Na watu wake waliokuwa wanasara wakati ule pale wakasilimu wakaingia katika Uislamu, na umma wa Kiislamu ukazidi kuwepo pale, na ndio watu wa Palestina. Ndugu zangu, kinachoendelea sasa Palestina ni kikubwa sana, na kuna watu wanasema sema mengi kuhusu Waislamu na Palestina, lakini mimi nataka kuwaambia wale ambao wanakaa kimya wakati watoto wa Kipalestina na wanawake wa Kipalestina na Waislamu wa Palestina wanapouawa, wao hukaa kimya, pia wakae kimya wakati wa Palestina wanapowaua Waisraeli. Lakini kama unaguswa na kuuawa kwa dhulma ya mtu yeyote ambao Uislamu haupendi kumwaga damu za watu, basi isiwe kwa upande mmoja tu, wala isiwe wewe unawatetea baadhi ya watu ambao kadhia yao wao ni muhimu sana kuzungumzwa, hususan katika ulimwengu wa Kiislamu leo, ukawaacha hawa ukawazungumzia watu wengine ambao wao ndo wavamizi na madhalimu. Hazitupani kabisa kadhia za South Africa na kadhia ya Palestine. Wale wazungu walivyokuwa wakiwanyanyasa Waafrika wa South Africa, akina Mandela na wengine, zinafanana kwa upande. Kuna sehemu ya kufanana kadhaya hizi. Kama mtu binadamu ana ubinadamu katika roho yake, alikuwa akiwasapoti watu wa South Africa ili wapate uhuru wao, basi anapaswa kuguswa na kadhia ya Palestine vile vile, kwa sababu kuna sehemu ambayo inafanana na hayo, kama hutaki kuingia katika mambo ya dini. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kuwafanyia dua, tunapaswa kuwafanyia dua, tunapaswa kuwafanyia dua ndugu zetu wa Palestine, kwa sababu kadhia ile sio yao tu, ile ni kadhia ya dini, ile ni ishu ya dini, ule ni udugu kati yao na sisi wa Kiislamu. Yoyote ambaye ana nafasi ya kufanya dua usiku afanye dua kwa ajili ya nusra ya ndugu zetu. Mtume anatuambia unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au pia akiwa anadhulumiwa. Wakasema tunajua namna kama anadhulumiwa kumnusuru. Je, kama anadhulumu yeye? Kama anadhulumu yeye pia Mtume anasema tamnauhu ani dhulm, mnusuru ndugu yako kwa kumkamata mkono asiwadhulumi watu. Hatutaki watu wadhulumiwe, wala hatutaki nasi pia tudhulumiwe. Fallahumma ansur ikhwanana fi Filastin, Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Filastin, Allahumma inna nastawdi'uka Filastina wa ahlaha ya arhamar rahimin farij ala almuslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza, ma lakum la tanasarun, mna nini nyinyi, mbona hamsaidiani, mbona hamnusuriani? Sisi Waislamu tunatakiwa kupendana, kunusuriana, kupeana support katika kadhaya na ajenda zetu, kujuana. Hizo ndo ishu zetu Waislamu. Muislamu pahala popote ni mwili mmoja. Mathalul muslimina fi tawadihim wa tarahumihim wa taatufihim, mfano wa Uislamu katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao, kamathali ljasadi, kama mwili mmoja, idha ishtaka alayhi udhun tadaa lahu sairu ljismi bisahri walhumma. Kiuma kidole au sikio au jino katika mwili ualikana mwili mzima. Muislamu yule akakesha kwa ajili ya ndugu zake mustadhafina katika sehemu zote. Namwomba Mwenyezi Mungu awape faraja na awadamirishe maadui zetu, atujalie katika huu ulimwengu tupate izza kama tuliyokuwa nayo wakati wa Bwana Mtume na masahaba zake al-akramin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-laghwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, Waalamu anna Allaha amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asl al-ariq amiri al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiri al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an man istahyat anhu malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidain Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul, wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamza wa bil-Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhatan Fayyad wal-Hawari az-Zubayr wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma aslih wulat al-muslimin, khususan minhum rais Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-sawab. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Filastin. Allahumma inna nastawdi'uka ahlana fi Filastin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala.
Allahu akbar, Allah.